Mwanangu, nakuaga kabisa tarehe 29 naenda kuipambania nchi. Sawa eh? Naenda kuipambania nchi Oktoba 29. Kurekebisha sheria za nchi zikae sawa. Nasikia mwanangu? Yako mawili, naweza nikarudi ama nisirudi, lakini nikirudi itakuwa vizuri zaidi, maana nitakuwa nimekupambania kwa maisha yako mazuri baadaye. Sawa Angelika eh? Mwa. Tarehe 29 tupo barabarani mapema sana, yaani amkeni mapema, kunyweni chai, chai nzuri, kunyweni saa 9 usiku, mkiamka mbele, yaani 29 barabarani. Hatuogopi, tuko tayari kufa. Maisha yenyewe ni magumu kuliko kuuawa. Bora kuuawa kwenye maisha magumu kuliko kuteseka namna hii. Oktoba tunatoka rodi. Sawa mwanangu? Eti Angelika? Sawa eh? Rodi muhimu. Nataka nipatie maisha bora mtoto wangu. Mimi nimeteseka sana mpaka kufikia umri huu. Maisha magumu, kila kitu tabu. Piga huo. Tarehe 29 barabarani.
Wa Tanganyika. Leo tunasimama kwa huzuni, lakini si kwa unyonge. Tarehe 29 OCTOBA hadi tarehe 3 NOVEMBA 2025, ndugu na wapendwa wetu waliuliwa kinyama kwa amri ya Samia na genge lake. Tunawaenzi, tunawaombea na tunasimama pamoja na familia zao katika kipindi hiki kigumu. Machozi yetu si ishara ya kushindwa, ni ushahidi wa upendo wetu kwa waliotutangulia na dhamira yetu ya kweli ya kulipambania taifa letu la Tanganyika, kupigania haki ya kuishi. Hatutakubali kuuliwa tena. Tunarejesha taifa linalojali maisha ya Watanganyika. Tunataka Tanganyika iliyopiganiwa na mababu zetu, ambayo kila mtu anaweza kuishi kwa amani ya kweli, haki, heshima, bila hofu, kupata fursa na huduma nzuri katika nchi yetu. Tusikubali hofu itutawale. Hofu haiwezi kuzima ukweli, wala haiwezi kuondoa wajibu wetu wa kupigania taifa letu, kupigania walichokuwa wanapigania ndugu zetu wa MO 29. Leo tunawasha mishumaa ya kumbukumbu. Kesho tuwashe mwanga wa matumaini. Tuvae ujasiri badala ya hofu, mshikamano badala ya mgawanyiko, na upendo badala ya chuki. Mungu aibariki Tanganyika na atupe ujasiri wa kupigania haki, utu na maisha ya kila mwananchi. Rai kwa polisi, jeshi, tisi na CCM. Msiendelee kuwa wasaliti. Semeni inatosha kupokea maelekezo kutoka juu. Msisaliti mababu zenu. Tanganyika ndipo kitovu chenu kilipozikwa. Waliouliwa ni ndugu zenu. Haukuletwa duniani kwa kusudi la CCM au Samia, bali uliletwa duniani ili ukailinde ardhi aliyokupa Mungu wako. Ulinde wananchi, utamaduni wetu na rasilimali za Tanganyika. Usishiriki kuiuza nchi hii, wala kuruhusu ndugu zako wa Tanganyika wauliwe ili tu kulinda maslahi ya Wazanzibar na Waarabu. Msiwasaliti wananchi, bali kuweni wasaliti dhidi ya utawala dhalimu na wa kishetani. Msisimame na utawala unaoua ndugu zetu. Unganeni na wananchi. Msitii amri haramu inayolenga kuua ndugu zetu au kuangamiza taifa letu. Wito kwa Watanzania. Ndugu zangu, tutambue kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ikiwa tutaruhusu nchi iendelee kuuzwa hivi, hatma ya miaka 20 ijayo itakuwa ni utumwa. Viongozi hawa wakimaliza kuuza kila kitu, watakimbilia Uarabuni na kuishi kwa raha, huku sisi na watoto wetu tukibaki kuwa mateka katika nchi yetu wenyewe. Nchi hii haitakombolewa na mataifa mengine, bali itakombolewa na Mtanzania mwenyewe. Tusimame imara kulinda kila kipande cha ardhi ya nchi yetu, kulinda bandari zetu, rasilimali zetu, utu wetu, uhai wetu. Na huu ni wakati wa kuungana na kulikomboa taifa kabla halijatoweka kwenye ramani ya dunia. Kataa utekaji. Kataa ukoloni wa Kizanzibar na Waarabu.
Sisi sio koloni tena. Kataa mauaji, kataa rushwa, kataa kuuzwa kwa rasilimali zetu, kataa hofu, kwani hofu yetu ndiyo ushindi pekee walionao CCM. Tuhimizane kama tulivyomshinda Nduli Idi Amini Dada kule Kagera. Hivyo tutamshinda huyu adui aliyeua Watanganyika maelfu kwa maelfu, ambapo haikuwahi kutokea kwenye historia ya Tanganyika.
Waliouawa, ukiangalia vita ya Kagera, vijana wetu waliouawa na adui, ukilinganisha na hizi figa zinazozungumzia sasa, hawa waliokufa ni wengi zaidi kuliko ile vita. Sasa ile tuliuawa na adui, hapa tunajiua sisi wenyewe. Hivi hawa polisi hakuna hata mmoja ndugu yake ameuawa? Hawa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hakuna yeyote, ama viongozi, hakuna hata mmoja ambaye ndugu yake ameuawa.
Hebu pata picha kama ni wewe. Mpaka namuuliza Mungu, mume wangu anakosa gani? Au alikuwa na dhambi kiasi gani? Kwa hiyo mume wangu najiuliza, aliandikiwa na Mwenyezi Mungu afe kifo cha uchungu namna ile, risasi ya ini kweli?
Tukumbuke jinsi mababu zetu walivyojitolea kuipigania Tanganyika isitawaliwe, machifu kutoka kila kabila hadi ikapatikana Tanganyika. Leo hii tunataka kuiuza kwa Waarabu, CCM na Wazanzibar. Tarehe 7 Julai mwaka 2025 tujitokeze wote kuingia barabarani kwenye maandamano makubwa ya kudai nchi yetu. CCM must go. Free Tanganyika. Free Lissu. Free Polepole Mdude Nyagali David. Kataa utekaji. Kataa mauaji. Moja. Lazima tutoke tukadai miili ya ndugu zetu.
Wachaga wote tumerudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuzika wapendwa wetu. Mama amesababisha yote hii, anatuamsha usiku usiku. Tumesafirisha hapa, kuna kosta kama 80 hivi, kuna kosta kama 80 tumekuja kuzika huku. Hizi zote hizi zinaenda Rombo. Jana ilikuwa Kibosho na Machame. Tumepaki mpaka nyuma huku. Kila siku zinalala kosta 70 hapa. Hizi zote hizi zinaenda, nyingi hapa zinaenda Rombo hapa, Machame, Kibosho, kosta 70 kila siku. Hii ni robo tu ya wale waliopatikana kwenda kuzika.
Naitwa Juma Idi Bosco.
Namba ya simu sasa.
Namba yangu ya simu najua kichwani. Naomba mtafute mama 0654 440 51.
0654 440.
Lazima tutoke tukadai miili ya ndugu zetu, tukazike kwa heshima. Tusipoandamana itakuwa tumewasaliti ndugu zetu waliouliwa kinyama. Tuache ubinafsi. Fikiria angekuwa ndugu yako au mtoto wako. Mbili, tutoke kudai nchi yetu iliyopiganiwa na wazee wetu.
Ni nyumbani kwa sababu wanaoishi humu ni watoto wa wakulima na wafanyakazi, na kile chochote ambacho wanacho wanakitumia humu ndani ni cha wakulima na wafanyakazi. Pana magari hapa ni ya wakulima na wafanyakazi, pana majengo ya wakulima na wafanyakazi, na wakulima na wafanyakazi wenyewe ndio nyinyi. Kwa hiyo naambia ni karibuni nyumbani. Wakati tukiwa hapa, mtajikuta kwamba mnaishi katika ushirikiano na umoja. Karibu kila kitu mtakachokuwa mnafanya itakuwa ni katika ushirikiano, kikundi kwa kikundi, sio mtu binafsi. Kwa hiyo hilo pengine linaweza likawatatanisha katika kubadilisha hayo mazingira, lakini tunakaribisha tukiwaambia kwamba tutashirikiana wote pamoja mpaka tutakapofikia hapo ambapo tutataka kufika.
Nchi hii siyo mali ya Wazanzibar, Waarabu wala kikundi kidogo cha CCM. Tumechoka kukaliwa kimabavu. Machifu na wazee wetu waliipigania nchi hii isikaliwe na wakoloni. Wazee wetu walijitolea kwenda Kagera kulinda mipaka ya nchi yetu. Leo hii wamekaribisha Wazanzibar, Waarabu na CCM mtandao watawale mipaka na rasilimali zetu. Tatu, tutoke tukomeshe utekaji na mauaji. Kila siku watu wanatekwa na kuuliwa. Tutauliwa mpaka lini? Tuseme inatosha. Hawataacha kuua mpaka sisi tutakapoandamana kukataa mauaji na utekaji. Nne, tunadai uhuru kamili wa Tanganyika. Tanzania siyo yetu. Viongozi na sekta nyeti zimekaliwa na Wazanzibar ambao hawajui historia ya nchi yetu. Fikiria Zanzibar, wana nchi yao. Je, sisi nchi yetu ni ipi? Tusikubali kuwa koloni tena. Tanganyika ndiyo ardhi yetu. Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia, tukaipiganie. Tano, tunahitaji Mheshimiwa Lissu aachiwe na wafungwa wote wa kisiasa. Wanamshikilia kwa sababu anaongea ukweli na alikuwa anatutetea wananchi. Sita, tunahitaji watu wote waliotekwa waachiwe, kina Mdude, Soka, Mheshimiwa Polepole. Saba, tunapinga gharama za maisha, huduma mbovu za afya, ukosefu wa ajira, ili hali nchi yetu ina kila kitu. Nane, usikubali kuwa msaliti. Ukibaki ndani, wewe ni msaliti wa nchi yetu, ndugu zetu waliouliwa na msaliti kwa Mungu wetu wa haki anayechukia maovu. Uhuru wa Tanganyika, ardhi, haki na maisha ya Mtanganyika hayana mjadala. Mungu ibariki Tanganyika.
Mimi sikudhani jitihada zangu zote hizi kweli nia yake ilikuwa ni kujenga taifa la watu waoga sana. Mimi sikudhani alikuwa nia yangu, kama ili matokeo yake ni hayo, mimi sema Mwenyezi Mungu nisamehe.
Work for revolution. Tena msiogope revolution. Mijitu inayogopa revolution ni minyonyaji. Wakisikia revolution nasema mama we, watu wanaogopa change ni wanyonyaji, ni watu walioshiba. Lakini mnyonge lazima atake change. Mambo mabaya alafu yaende hivi hivi tu. Mnyonge hawezi kuwa conservative. Majitu yanayokuwa conservative ni yale yanayoshiba, hayataki change. Change itawavurugia mambo. Maskini yuko tayari kubahatisha, potelea mbali, hana ya kupoteza sana. Akipoteza anaweza akapoteza umaskini wake, lakini hana.
Tanzania wamekiri kufanyika mauaji hayo. Waislamu wenye macho Ulul Albab Tanzania pia wamekiri kufanyika mauaji hayo. Vile vile waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Umoja wa Afrika AU na Umoja wa Ulaya EU wamekiri kutokea mauaji ya raia katika uchaguzi huo. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania na sheria za kimataifa, waliouliwa ni watu wasiokuwa na hatia, innocent, mpaka pale mahakama itakapothibitisha makosa yao. Kwa muktadha huo, moja, tunalani vikali mauaji ya watu wasio na hatia waliouliwa katika uchaguzi mkuu 2025. Mbili, kwa huzuni kubwa tunatoa rambirambi kwa familia na ndugu wote wa raia na wengine waliopoteza maisha katika mashambulizi na ukatili uliofanyika katika kipindi Cha uchaguzi. Tatu, tunasimama kwa mshikamano na ndugu wa marehemu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa.